Haya, asante sana Omosh Jakababa one hour.
Hao ni sergeant
Oh, kabla niongee, hii wiki tuko na kazi mingi zaidi.
Sasa mimi niko hapa.
Hii wiki on Sunday tutakuwa na holiday, tutakuwa na Madaraka Day na tutafanya pale Homa Bay,
Hatuendi.
na inafaa tufike na tujue tutafika aje.
Na mguu.
Tarehe 2 pia ni dabi tena kwa hiyo ground tena bado kati ya Masemeji dabi Gor Mahia na AFC Leopard.
Fair, fair.
So wacha turudi kwa Madaraka Day. Tunaomba tu sisi pia angalau hata tupewe hata gari moja tu. Sakaja tupewe sisi gari moja tu. Watu wa Jacaranda pia sisi pia tufike huku.
Sumuko kwa serikali.
Tunaomba tu, mimi naomba kama mtu wa serikali, naomba kama mtu wa serikali William Samoei Ruto na Sakaja, mtupe gari sisi kama watu wa Jacaranda pia tufike Homa Bay. Tunaomba tu hii Madaraka Day sisi pia tufike. Tumeomba tu hapo, nimetoka niingie kwa siasa. Mimi kama Mosi nataka kuongea kuhusu Kenya yangu. Kenya yetu tuko na ujuzi mingi, na sisi tumekubali watu kwa Kenya tunakubali kila kitu tunakubali. Juzi tu Uganda kuna venye walikuwa wanafanya uchunguzi yao kidogo tu, Wakenya tulikuwa wengi kushinda watu wa Uganda.
Siko maneno niti chisuduma
Juzi tu
Tongoya
nani Tundu Lissu na Suluhu wameanza kupigana. Martha Karua pungulu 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 mpaka sikia Mkenya tu bado muda mpatikana na dawa kulevya Vietnam. Mkenya
Eyawa.
Kikuyu, mtu mrefu kushinda kila mtu anapatikana Kenya. Kenya.
Naye si Mkenya.
Na juzi tumeona tena Kenya tu bado tu tumesikia Illuminati iko na deni Kenya tu bado. Kenya tu bado. Na hii Kenya yetu dunia mzima inataka tu kila mtu akuje tu aioneke tu hiyo Kenya yetu tu hiyo tu, au nyumba yake na wajuu ndani yake angakodhogi.
Anaitamani. Anaiona kwa view sasa. Na hajaifika.
Mr. Speaker, ni sisi ndio wenye Kenya, ndio tunajua yenye tunapitia kwa Ukenya yetu. Na nchi zingine ukimwambia tu bwana natoka Kenya, wanafurahi mbaya juu vitu zinafanyika Kenya ni vitu za ajabu ajabu kwa Kenya yetu.
Eyawa.
So sahi Wakenya vita ilitoka Mama Suluhu akakataa Karua na timu yake warudi Kenya.
Eyawa.
Wakenya wakapata tu kazi immediately pap saa hiyo wakaanza kuchora mama kila mahali. Wakenya enyewe mnasema hakuna kazi bwana. Kenya kazi iko. Mtu anasema hana kazi na anakaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, anachora mtu na alipwi, na anasema aendi kuangalia kazi, amekaa kwa nyumba anachora President Suluhu akifura tumbo,
Ati amekufa.
akiweka ile kikoi yake na macho ine na tumbo kubwa, na bado unasema ati Kenya hakuna kazi.
Kwa jeneza.
Kazi iko.
Nyasongo.
Ni sisi wa Kenya, yani tuko na kazi mingi kuliko kili, yani tuko na kazi hadi zingine zinamwagika tu, hadi tunasaidia na watu wengine. Na nani alipatikana huko Martha Karua? Wote Mount Kenya.
Eyawa.
Moses Mwangi Mount Kenya. Martha Karua ni ule ule tu mmoja anadanganya Raila miaka yote.
Na Kasipul. Kasipul.
Wote wako huko. Vita Tundu Lissu na Suluhu, Wakenya wanaingia tu. Sisi wa Kenya Tunaingia kila mahali Wakenya wako. Wakenya kila mahali wako tu. Waka train Gen Z. Gen Z wakaingia mpaka Uganda. Hata tena hiyo tena Suluhu aone. Gen Z ingie TZ. Alipiga Martha Karua kofi moja, pap, rudi Kenya.
Eyawa.
Hizo jinga peleka Kenya.
Anaenda kusuluhisha na 207 na kusuluhisha.
Tuna support 10%. Wacha niingie kwa siasa ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na Mount Kenya. Yote hizo zote nimeweka pamoja. Oh, 2027 inakuja. Na watu wengi wanasema, nimeona wengine pia wameweka sikio ati wanasikiza ground. Mpaka wale mpaka wenye wakusikia ya walimu. Bado sasa hivi bado wamesika sikio wanasikia ya naye.
Na wanasikizanga tu.
Yaani kama Mungu sikia ya mwalimu mnasikia. Sasa hii nimekwambia hivi, Gachagua na atasikwa.
Eyawa.
Hiyo ni obvious, atasikwa. Wabunge wa juu wamesema, na mimi pia sisi hii bunge pia ni juu, sisi pia tuna command. Na tunaambia speaker la Jacaranda, make sure Gachagua ameshikwa. Speaker la Jacaranda, make sure hii kitu iendelee kila siku, Gachagua asikwe.
Sahi.
Ingekuwa ni mimi Omosh One nimeongea,
Ana dismantle Kenyan.
ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni mimi sasa hii ningekuwa Kiambu DCI.
Aleta uchochezi hapa.
Eyawa.
Sheria ni ya kila mtu. Gachagua kale asikwe. Maybe kuna ukweli zaidi. Anasema Kenya.
Atuelezee zile zenye za kawa.
Ya, zile vitu alikuwa anaongea sio vitu hivi hivi. Wenye anasema Ruto anaenda nyumbani. Hakuna president mzuri na hakuna president mwenye anafanya kazi kuliko President William Samoei Ruto.
Kama William Samoei Ruto.
Eyawa.
Wallahi Ruto anasema kazi. Na Ruto anasema kazi kweli kweli. Ruto anafanya kazi na hata tukitoa Ruto tutaweka nani?
Watermelon.
Matiang'i alifukuzwa kwao, ni mchawi.
Matiang'i. Na nani? Eyawa.
Mwingine haya, mwingine mwingine, niambie mtu mwingine.
Watermelon.
Watermelon ni sosa.
Kalonzo hawezi. Mwingine Natembeya ndiye kuna kabila kushinda kila mtu.
Eyawa.
Mwingine.
Eric Omondi.
So wacha tu William Samoei Ruto amalize zake 10
Wajackoyah
venye wale wengine walimaliza, na sisi Wajaluo ndio tuko mahali mbaya kushinda kila mtu. Mandugu zetu, kabila yangu Jaluo, wenye unasema William Samoei Ruto must go, Wajaluo, hii kitu tuangalie kwa undani kabisa na tupige picha. 2027 Raila simami
Eyawa.
na tutake simame tena. Wacha Raila baba yetu sasa apeane experience na tutakuwa kwa 2027 maybe mtu mwingine, maybe hata kama ODM itatoa, sio Raila, ni mtu atu nini, oh, maybe sahi ODM na UDA ni moja. Tunaweza sema serikali iwekwe pamoja. Ninyi watu wa Mount Kenya mnasema hapo, oh, ati mko na party sahi, party yenu ni kusikia masikio. Wacha niwaambie, William Samoei Ruto sio mtu hivi hivi. Huyu jamani mtu mjanja sana.
Eyawa.
Na nyinyi mtaungana pia nyinyi pia. Watu wa Kenya mtapigana kila siku pia nyinyi. Juu tunataka mtu Meru akwa serikali Mount Kenya. Murang'a sipi, kuna watu pia. Kuna mtu yeye ni kiongozi ya Murang'a. Hawezi kubali kukaa nje. 50-50. Rigathi Gachagua, hiyo party yako, hiyo party yako hiyo ni yako. Na nimekwambia leo mchana.
Na nyumba yako na familia yako. Na malala yako.
Hiyo Malala kwanza, Malala inafaa.
Malala ni mtu wa Ruto.
Na nyumba yenu na kwa kompani yenu hiyo.
Malala inafaa mandugu zetu wa Western, tafadhali.
Malala ni mtu ya Ruto bwana.
Mandugu wetu wa Western.
analeta party kila election.
Oh, ile kitu yenye Malala amefanya ni kile kitu ya aibu. Na Malala ameabisha watu mandugu zetu kutoka Western. Juu kwa ile logo Gachagua, unajua kule tunajuanga. Juu Zile nguo na zile makofia ni zile vitu zenye zilibaki kwa ANC.
Ya Moi.
Ile ilikuwa zilikuwa zibaki kwa ANC.
Ya Moi.
Ile party sio ya nani ya Gachagua, ile ni ANC imepelekwa huko.
Eyawa.
Ile ni ANC.
Aliokota hiyo document.
Na bado mnakuja kutuambia hapa. So zoea William Samoei Ruto, zoea Ruto. Zoea William Samoei Ruto hadi 2032.
Eyawa.
Venye Uhuru alifanya 10 akaenda. Hakuna maandamano, wengine hawakuenda maandamano, si ndio?
Kibaki akafanya 10 akaenda.
Kibaki akafanya 10, wengine hawakuenda. So William Samoei Ruto, hata ukifikiria Ruto ni Ruto, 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 Ruto.
Wacheni kuharamia wenzetu.
William Samoei Ruto ataenda one term. Hata ukifikiria Ruto ni kila mtu one term. Huyo sio Mkenya.
Ikikosa afadhali Matiang'i.
Yaani uze kawa bro. Kawa yake itaenda. So sisi tuko kwa serikali ya broad government, sasa serikali ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Naongea.
Unataka niombe ama uongee?
Asante sana.